Mwacha Baba Askofu.
Mheshimiwa sana mgeni rasmi, mkuu wetu wa wilaya ya Sumbawanga, mkuu wa shule Sister Pudensiana, mapadre, masista, walimu pamoja na wafanyakazi wengine wa Msakila Secondary School, bila kusahau bodi ya shule, wazazi wa wanafunzi wanaosoma hapa sekondari ya Msakila, vijana wetu wahitimu wa kidato cha nne, wanafunzi wote wa Msakila Secondary School, wageni wengine wote ambao mmetufikia siku hii ya leo. Kristo tumaini letu. Kabla ya kumkaribisha mgeni rasmi kwa ajili ya kutoa neno hotuba yake pamoja na kugawa vyeti, ningependa kutoa neno la shukrani kwanza kwa Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha tukakutanika hapa kwa ajili ya kuwapongeza na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya vijana hawa wa kidato cha nne ambao siku hii ya leo ni siku ya pekee kwao, wakimshukuru Mwenyezi Mungu na tukiwaombea mafanikio katika masomo, katika mitihani iliyo mbele yao. Tunapenda pia kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye aliyetuwezesha wote kutoka sehemu mbalimbali na kufika hapa. Naomba pia kwa namna ya pekee kwa niaba ya jimbo la Sumbawanga nimshukuru mkuu wa wilaya ambaye ni mgeni rasmi kwa ukubali wake kufika na kuwa mgeni rasmi katika mahafali haya ya nne ya kidato cha nne. Nafahamu ana shughuli nyingi, lakini tulipompeleka ombi lake kuja, kwa kweli kutokana na upendo alionao kwa shule yetu ya Msakila alikubali ombi letu na leo hii amefika kwa ajili ya kuwatunukia vijana wetu vyeti na pia kuwapa mawaidha hasa katika maisha yenu. Mgeni rasmi, tunakushukuru sana kwa ukubali wako. Niseme tu kwa ufupi kwamba kanisa linatambua juhudi zinazofanywa na serikali yetu ya Tanzania hasa kwa upande wa elimu. Na thamini elimu, na ndio maana sehemu nyingi tunakuta kwamba mashule mengi yanajengwa, na hivyo taasisi pia za kidini nazo hazirudi nyuma, zinafuata njia hiyo hiyo kushiriki katika kuandaa vijana wetu kwa maisha yao ya baadaye. Na lengo la kuijenga shule hii ya Msakila ni kwa ajili ya kuwasaidia vijana wetu wa Tanzania tuweze kuwaandaa vizuri ili baadaye waweze kuja kuwa viongozi wetu ambao watakaolisimamia taifa letu katika nyanja mbalimbali, kwani tutapata wataalamu wengi kutoka miongoni mwenu, na hivyo maandalizi yetu na juhudi zetu ni kwa ajili kwanza kabisa kwa ajili ya taifa letu la Tanzania, na tu sio kwa ajili ya taifa la Tanzania, kwa ajili ya kumsaidia mwanadamu aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mwenyezi Mungu. Itakuwa pia ni furaha na sisi tutamshukuru Mwenyezi Mungu hata kama vile vile kati yenu ikitokea mkifanya kazi nje pia ya taifa, kwani mkaliwakilisha taifa letu la Tanzania katika dunia ambayo inahitaji pia wataalamu wengi. Kwa hiyo mjue kwamba tunawekeza kwa ajili yenu na tuna wakati mwingine hatulali kwa ajili ya kuwafikiria nyinyi vijana na pia kwa ajili ya kufikiria maendeleo ya taifa letu la Tanzania. Tunataka taifa liweze kupiga hatua Kubwa zaidi kielimu, kwa ili tuweze kupata viongozi walioiva vizuri katika nyanja zote, Basi tutambue mkuu wetu wa wilaya ambaye ni mgeni rasmi kwamba tunashirikiana na serikali katika nyanja ya elimu pamoja na nyanja nyingine kwa ajili ya kulijenga taifa letu la Tanzania. Elimu inayotolewa hapa sio tu elimu ya nadharia, pia elimu ya matendo. Tunataka vijana wetu baada ya kumaliza hapa waweze kujitegemea, waweze kuwa na maadili mazuri na waweze kutuwakilisha katika maeneo mbalimbali katika utendaji wao, kwani tunaelewa kwamba kiongozi mzuri ni kiongozi aliye na maadili mazuri, na atafanikiwa kufanya kazi vizuri kama atakuwa na utu wa kujali kila mmoja, kumjali kila mmoja na kumhudumia mwanadamu yoyote, kumhudumia mwanadamu yoyote bila ubaguzi, na kutambua kwamba sisi wote ni watoto wa Baba mmoja, Mwenyezi Mungu, na hivyo tunapaswa kumjali kila mmoja, kumsaidia ili aweze kufanikiwa katika maisha yake ya hapa duniani. Kumbe kila mmoja ana mchango wake katika maisha ya kila mmoja wetu. Kumbe nafasi yako ambayo unaoandaliwa hapa, utambue pia ni kwa ajili ya yeyote yule utakayefanikiwa kuishi naye. Hilo liwe katika akili zenu na mjitahidi kuifanya kazi hiyo. Ninaomba niwaambie wazazi, kama nilivyosema mwanzoni, tuendelee kushirikiana kuipenda shule yenu ya Msakila Secondary School ili izidi kung'aa katika matokeo kama yalivyosomwa na mkuu wetu wa shule Sister Prudensiana. Tumeona tulivyoanza, tumeanza katika kupata division 1 na 2, tukaendelea division 1 wakawa watu mmoja, na sasa hivi tumebaki na division 1 tu. Basi hilo linatokana na ushirikiano mzuri pia kutoka kwenu. Mtambue kwamba nafasi yenu ni nzuri, hasa kuwahimiza hawa vijana wanapokuwa likizo, msiwe tu mnawapatia shughuli za nyumbani, bali mwape muda pia wa kujifunza kufanya marudio ya yale waliojifunza shuleni. Kumbe maendeleo yao pia yanawategemea ninyi, na daima muulize mmejifunza nini na kuona maendeleo yao. Kwa hiyo naamini kabisa tutapata ushirikiano mzuri kutoka kwenu ili vijana wetu waweze kuwa wabobevu katika yale wanayojifunza. Baada ya kusema hayo machache, mwisho ningependa kuomba vijana wetu mnaomaliza kidato cha nne, mwisho wa jambo fulani ni mwanzo wa jambo lingine. Mwisho wa jambo fulani ni mwanzo wa jambo lingine. Hilo uliangalie. Haina maana kumaliza kidato cha nne basi mmeshakamilisha, mmeshakuwa, mnaweza kusema kwamba mimi sihitaji tena msaada, sihitaji tena kusoma. Mmemaliza kidato cha nne, mjue kwamba bado safari ipo, kidato cha tano, cha sita na chuo kikuu. Hilo mliweke maanani na mlizingatie, ili mtakapomaliza mtihani mkarudi nyumbani, muendelee kusoma, muendelee kujiandaa kwa mengine ambayo yako mbele yenu. Tunawaombea katika utambuzi huo, ili daima muweze kuishi katika hilo na kuweka akilini ambalo litakalowasaidia. Nendeni mkasaidie vijana wengine mtakaokutana nao, tumieni elimu yenu muwasaidie pia vijana wengine waweze kufanikiwa kama ninyi.
Kila mmoja wenu ulivyo sasa hivi una mchango pia kwa vijana wengine ambao hawakupata nafasi ya kufika au ya kwenda kuingia masomo ya sekondari. Kwa hiyo muone kwa namna gani mtawasaidia, sio kwenda kuonyesha kwamba sisi tumefika form 4 mnakuwa na majivuno, mnaanza kuwatenga wenzenu, bali mwashirikiane nao na kuwatia moyo, kuona kwa namna gani mnaweza kuwatia moyo nao pia waweze kuwa na mafanikio. Baada ya hayo machache, naomba nimkaribishe mkuu wetu wa wilaya ambaye ndio mgeni rasmi aweze kutoa nasaha alizonazo kwa ajili yetu sisi wote na pia kuwatunukia vijana wetu vyeti vya kuhitimu kidato cha nne.